Mpango wa M23 ambao tumepenyezwa hivi karibuni kuhusiana na strateji zao za kushambulia baada ya mzee Amuri William Yakutumba kujenga ukuta wa Yeriko ndani ya plene ya Ruzizi. Ni kweli kuanza wazungu, Rwanda, Uganda, Kenya, nchi zote za Afrika na nje ya Afrika zimeelewa, wameshindwa kutoboa Plaine de Ruzizi, hiyo imeshashindikana. Wametumia mbinu za kwenda kukonvekre mzee Amuri William Yakutumba na majeshi yake watoke pale wawe desi ili wapite. Bado mzee ameonekana kuwa kategorike. Sasa plani mpya waliofanya ya kutaka kutoboa sasa Plaine de Ruzizi ni hapa. Plan walioichukua ni kwamba wametaka sasa waachane kwanza na Plaine de Ruzizi, waachane na Baraka, waachane na Fizi, kwa maana huko nako wanajua kwenda kupiga Baraka, kupiga Fizi, kupiga Mboko, kupiga Swima, ni maeneo ambayo kwa teritwari ya Fizi ni pako sensitive, manake ni maeneo ambayo yanagusa sana mioyo ya wakaji wa eneo hilo, yanaweza kuleta panike ya vita vikubwa sana. Walichokipanga, siri za ndani tulizoibiwa, tunasikia kwa mbali wanaanza kunong'oneza, kufikiria, kupanga kwamba washambulie maeneo yafuatayo. Hawa ni M23 RDF, wanaanza kufikiria kushambulia eneo la Kigongo. Kigongo maana yake ukitoka Kalundu kama unakuja teritwari ya Fizi, ni ka eneo ambako sio wakaaji wengi, ni kama mkanda hivi, watu wamejengajenga pembeni na barabara. Washambulie Kigongo au waje kushambulia wapi? Huku Makobola. Waingie Makobola, wakamate Makobola, au wenyewe wanaita Iamba. Ndio kijiji cha kwanza hii Makobola ndicho kijiji cha kwanza, alafu cha mwisho teritwari ya Ufizi na teritwari ya Uvira. Maanake kuna Makobola 1, Makobola D. Makobola 1 ndio yuko upande wa Uvira, teritwari ya Uvira. Makobola D ndio yuko upande wa teritwari ya Fizi. Sasa kwamba wakikamata Makobola, maanake wamekamata mwisho wa teritwari ya Uvira, alafu wamekamata pia mwanzo wa teritwari ya Fizi. Na hii selo strategie militaire wao wanasema hivi, wao itawasaidia ili kwamba watakapokuwa wanafanya mashambulizi kule Plaine de Ruzizi, kwamba hawa wanaotoka huku wasipate njia ya kwenda. Huu ndio mpango sasa M23 wako nao. Sasa wakikamata Makobola, baada ya kuona vikosi vingi vimetoka Ubembe, vimetoka Manyema, vimetoka Mwenga kwenda kujueni mzee Amuri William Yakutumba, kona ndio maana nguvu inazidi kule, tuzibe hii njia. Sasa wazalendo tunajua kina Rene Itongwa wako milimani, wako na wengine wengi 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 wako milimani, ili muweze kufanya kile mnachotakiwa kukifanya raia, lakini pia waombaji na majeshi pia. Fanya sasa analysis ya hii taarifa kama ambavyo tumepenyezwa. Wao kwenye akili yao iko hivi, nifanye analize sasa hapa. Kwenye akili yao sasa M23 iko hivi kwamba wakizuia hii njia, manake kule Plaine de Ruzizi watakuwa kama wamekaa katikati. Ndo akili yao sasa, nikuchambulie, watakuwa wamekaa katikati, na kwa kuwa wanaamini Fizi ni eneo ambalo liko telema dangereux kwao, kwa hiyo wasingetamani wao vikosi vilivyopo kule Ruzizi vije Fizi, hata kama Ruzizi naweza ikabomolewa na maobi na ibomolewe na zile bombe za Hiroshima de Nagasaki zipigwe nucleaire, wasingetamani vikosi vile viende huku. Kwa hiyo uchambuzi unasema kwamba pla yao ipo hata wakiamua kushambulia Plaine de Ruzizi, kwamba vile vikosi visikimbilie Fizi, vile vikosi wanataka pla yao vikimbilie Burundi. Kwa hiyo vile vikosi vikikimbilia Burundi, maana yake Fizi itakuwa imekosa ama imepungukiwa nguvu, kwa maana yule wanayemuona kama Daudi atakuwa amekimbilia Burundi. Kwa hiyo wamtengenezee hapa, wamtengenezee njia, asije huku Ubembe, asiende kule, labda anaweza akakimbilia wapi? Burundi. Akakimbilia Burundi, wao ni victory, kwa maana watakuwa wamemtoa kwa namna hiyo, na wanataka hivyo. Wakikamata Makobola ama Kigongo, itakuja delegation itakayosemekana kwamba imetoka wapi?
Kinshasa. Hiyo delegation itafika Burundi. Ikifika Burundi, inaingia kutoka Burundi na kuja Plaine de Ruzizi, alafu inaongea na mzee, sisi ni serikali, ona huku wamekuzibia njia Ubembe, alafu huku Bukavu huwezi kwenda, hapa hivi upo kama katikati, ili usiangamize maisha yako, tunakuomba sisi serikali, kimbia kwanza Burundi ili uwapishe hawa wasije kukamata mateka hapa. Mzee atakaposikia hivyo ataona kama vile wanamsaidia mawazo mazuri, anaenda. Tunafikiri amesaidiwa mawazo na serikali, kumbe ni wasaliti hao hao ndio wametengeneza mpango huo ili kumuondoa pale. Sasa ninaposema hivyo, ngoja nikwambie sasa kinachotokea Ikulu, ili uone hii delegation itakuwa imetoka wapi na itakuwa imetumwa na nani. Hii delegation itatoka Ikulu. Ikulu iko compose na departement nne. Ikulu ya Fatshi Béton iko compose na departement nne. Presidence ya kwanza ni yeye Fatshi Béton le concasseur, yeye Fatshi Béton. Presidence ya pili yuko mke wake. Manake nikisema Fatshi Béton ni kama iko na bande yake, watu walio karibu na yeye sana, washauri wake. Lakini pia yuko mke wake, iko na bande yake, watu wa karibu sana na mke wake. Lakini pia bande ya nne hapa wako washauri tu, ambao hawa wanaitwa washauri wa presida, na wenyewe wana timu yao, na wenyewe ni watu wa Ikulu hivyo hivyo. Lakini pia iko bande ya nne, arme, wanajeshi wa Ikulu, walio wanajeshi wa pale Ikulu pale, vikosi vya pale Ikulu, ndio mnayesikia garde presidentielle iko pale, na wenyewe na vikosi vyao na washauri wao. Sasa huyu Fatshi Béton na timu yake, mke wake na timu yake, washauri wa Ikulu na timu yao, majeshi ya Ikulu, arme ya Ikulu na timu yao, wote hawa huwa wanaita watu wa Ikulu, watu wa presidence. Sasa kuna hawa majeshi wako korompi sana, kuna mke wa rais yuko korompi sana. Sasa kuna tume, kuna delegation ambazo huwa zinatoka Kinshasa zinasema Yakutumba amepata delegation kutoka Kinshasa, Uvira kuna delegation kutoka Kinshasa. Delegation nyingi zinazotoka Kinshasa kuja kuonana na mzee Amuri Yakutumba, zingine hazitoki kwa Fatshi Béton, zinatoka kwenye haya makundi mengine. Unakuta kutoka kwenye cabinet ya mke wake, zingine zinatoka kwenye kabineti za washauri, zingine zinatoka kwenye kabineti za majeshi. Wanakuja, unafikiri unampokea Fatshi Béton, ni watu wametumwa na Fatshi Béton, kumbe ametumwa na bande ya mke wake, kumbe ametumwa na bande ya jeshi, kumbe ametumwa na bande ya washauri. Hali sasa inakuwa mbaya zaidi wakiwa ni washauri alafu wasaliti. Maana yake hata mzee Amuri William Yakutumba anakuja kupewa mbinu na wasaliti, anakuja kupewa ushauri na wasaliti, anakuja kupewa mipango na wasaliti. Hilo ndilo jambo linatokea kule Ikulu, na haya mambo yako hivyo. Mzee wa habari mbichi akikwambia vitu hivi si papasi. Mimi kama ni Ikulu nimewahi kufanya kazi na watu wanaofanya kazi Ikulu. Mimi kama ni Ikulu nimewahi na mimi kuonja hali na siasa ya Ikulu, naijua. Kama ni Ikulu nimewahi kuingia Ikulu, nimezoea Ikulu. Sitakwambia ni Ikulu ya nchi gani. Kwa hiyo hivi ninavijua, na hali ya Kongo ndicho kinachotokea. Ndio maana hata mara nyingi tunashauri mzee William Yakutumba na bande yake na wenyewe kuwa very very careful na hizi zinazosema commission zinazotumwa za kutoka Ikulu. Ni Ikulu kutoka kwenye departement gani? Ikulu kutoka kwenye angle gani? Ndo watakuja kumshauri hawa. Hiyo ndio mipango iliyopo. Tukitoka hapo, ngoja nikwambie kuhusu habari ya jambo nililoliongea muda mrefu sana. Nikasema hivi, vita hivi kuna makosa mengine mengi yanayotokea ndani ya wazalendo au ndani ya FARDC. Fatshi Béton Concasseur hayajui, na mengine mengi anakuja kuambiwa na washauri wake, bwana tufanye hivi, mteue hivi, mteue huyu, mteue. Anateua kwa kushauriwa, kumbe anakuja kumshauri, wanaokuja kumshauri ndo wao hao wasaliti. Anafikiri anatembelea mawazo mazuri aliyopewa na wakongomani wenzake, kumbe wakongomani wasaliti. Dawa ya kumsaidia Fatshi Béton, ninyi mnaotaka kukomboa nchi dhidi ya RDF, dawa ya kumsaidia Fatshi Béton ili kutofautisha magugu na ngano, awajue wasaliti wake na ajue watu ambao sio wasaliti, akopere nao moja kwa moja. Ni kwanza kujifanya kama kumkana Fatshi Béton. Nimesema mara nyingi, lazima hawa wazalendo wawe kama vile wamemkana Fatshi Béton, kwa maana ya kwamba waseme haturiziki na siporo yako, haturiziki na assistance zako, haturiziki na madecision yako, kwa hivyo sisi tunajibeba Wenyewe, usitusiporte. Utakapotaka kutusiporte, utusiporte wewe mwenyewe kudili na sisi moja kwa moja bila intervention ya mtu hapa katikati. Kwa maana hiyo vipi sasa? Wazalendo wajibebe kwa nguvu yao ndogo, wapo Plaine de Ruzizi hivi tunakwenda miezi miwili mitatu, hakuna siporo ya serikali, lakini M23 inaogopa kuperfore pale. Kwa hiyo eneo ambalo wazalendo wapo lazima wajimilikishe kwanza, ni eneo lao, sio eneo la gouvernement ya Kongo. Liwe eneo lao, iwe gouvernement yao ya wazalendo, administration ya wazalendo. Na hawa wazalendo wawe na gouvernement au na leadership yao ambayo itaonekana na duniani kote kwamba hii ndo leadership ya wazalendo. Tukihitaji wazalendo, leadership yao ndo hii. Leader wa wazalendo Kongo nzima ndo huyu, yeye anaorganize na mapress, anasema na watu wanasema ndio. Na huyu akiwa hivyo, wale viongozi wale wakiwa hivyo, wale viongozi Fatshi Béton hata wasiliana na mtu mnitafuta, ni hawa wanakuwa watawala. Si ndicho ambacho kimetokea Doha? Kwa sababu anajulikana Bertrand Bisimwa ndiyo kiongozi wa M23, ndiye aliyeitwa kiongozi wa M23, ndiye aliyeitwa sawa. Sasa hivi Doha wakitaka waongee na kiongozi wa wazalendo ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watamuita nani? M23 wakitaka Doha waongee na kiongozi wa wazalendo watamuita nani? Wazalendo ni wengi Kongo nzima, wa generals ni wengi. Okay, wamealikwa na kiongozi mmoja wa wazalendo aende Doha. Siku hiyo ndipo kutakapoanza kwanza na vita wao kwa wao, wataanza kubaguana wao kwa wao, wataanza kupigana wao kwa wao, kwa sababu hakuna kiongozi politicien de wazalendo. Il n'y a pas un leader politicien pour les côtés de wazalendo. Na hii ndiyo source ya shit ya mouvement ya wazalendo Maimai. Ndipo inapofika sasa, ndio maana serikali na struggle inahangaika, ngoja tuwape wazalendo kiongozi, tumtafutie wazalendo coordonnateur, tutafutie wazalendo atakayo, kwa sababu hawana. Sasa wanaoletwa na serikali wawe viongozi wenu, ndio tena wasaliti wenu. You can do nothing, hamwezi kupiga step forward. Sasa kama wazalendo wangekuwa na viongozi wao wanajionyesha na wanajulikana, wazalendo wangekuwa kama mouvement inayojiweza politiquement parlant. Kwa hiyo wangekuwa na president, angekuwa na communication direct na wazalendo, na wao wazalendo ndio angekuwa anapokea hata hizo delegation. Hawa wazalendo ndio angehusika na diplomasi za kizalendo. Sasa hawana delegation ikitoka Kinshasa wanaenda kumwona mzee William Amuri Yakutumba mwenyewe pia. Delegation ikitoka wapi imuone Yakutumba. Askari yupo kwenye ligne de front na vikao na madelegation kwenye ligne de front, mliviona wapi? Sasa nikija hapa nikioji, où sont les députés provinciaux? Où sont les députés nationaux de Sud Kivu? Mnasema waliokuja kuomba kura kwa kusema mnipe kura mimi mzalendo, wamepotea, hawapo. Huo ndio ulikuwa wakati wao kujitokeza, lakini pia na wajionyesha hadharani kama wazalendo. Hilo ndilo linaloendelea ndani ya Ikulu, hilo ndilo linaloendelea ndani ya Ikulu, lakini pia ndiyo yanayotakiwa yafanyike. Unajua, etre libere, to have freedom, you need first to have a knowledge. Ili uwe na uhuru unahitaji kuwa na maarifa kwanza. Ili ufanikiwe kwa kile unachokifanya kwa vitendo, maarifa kwanza aanze kufanikiwa. Kwa hiyo ishu ya kizalendo imekaa sana hapa kwenye kukosa wanasiasa. Wale wote wabunge mliowapigia makofi, mzalendo huyu, mzalendo huyu, ndio tungewaona. Ndio umefika wakati wa kizalendo, hawapo tena. Sikiliza shubira aliyoonyeshwa Paul Kagame ya baada ya Goma kukamatwa. Kwa sasa hivi Goma inapitia wakati mgumu. Siongelee mgumu kwa maana ya mauaji, hilo linajulikana sana. Katika masuala ya kiuchumi, Goma na Rwanda imekuwa kama nchi moja. Kwa hiyo Goma inapitia wakati mgumu wa kiuchumi kama vile Rwanda inavyopitia wakati mgumu wa kiuchumi. Baada ya Goma kukamatwa, serikali ilifunga system networking ya circulation monetaire, ilifunga serikali. Kwa hiyo Benki ya serikali ndani ya Goma, benki centrale provinciale ya serikali haitumiki kazi. Kwa hiyo mzunguko wa pesa ukawa umekufa, manake pesa ya serikali haingii, pesa ya serikali haitoki, ilibaki pesa iliyopo mkononi mwa raia, manake ile pesa iliyo ndani ya mkono wa raia ndiyo inayotumika. Njia iliyo wazi ni njia ya Goma Rwanda. Kwa hiyo uchumi wa Goma ukawa mgumu. Baada ya uchumi wa Goma kuwa mgumu na vikwazo ambavyo Rwanda imewekewa, ikafanya Rwanda nayo pia uchumi wake kuwa mgumu. Rwanda akaja kuona kwamba kitakachosaidia hapa ni kufanya circulation monetaire ya Rwanda ingiliane na circulation monetaire ya wapi? Ya Kongo. Itaingiliana aje? Kiuchumi tunasema hivi, lazima monnaie currency iwe moja, na kama currency haitakuwa moja, basi pasiwepo na boda. Narudia, watumie pesa moja, Rwanda na Goma itumike pesa moja, na kama watatumika pesa moja, basi pasiwepo na mpaka, iwe kama nchi moja. Hiyo ndio huwa tunasuluhisha hayo mambo katika masuala ya kiuchumi. Rwanda akataka kufanya hivyo, lakini alitaka aruhusiwe na nchi zilizo na nguvu kwamba ili ku lift up, kusupport uchumi wake, Goma na Rwanda watumie hela moja au pasiwepo, iwe kama nchi moja. Marekani ikashuka. Marekani akamwambia Paul Kagame, ukisubutu kufanya hivyo, ukisubutu kufanya hivyo, ndipo utakapoona ubaya wako utakapofutwa chini ya ardhi. Kagame akajiretire kwenye wazo hilo, ila alikuwa amesha plani franka za Rwanda ndizo zianze kutumika Goma, na hili jambo nililiongea muda mrefu. Kinachobaki sasa hivi ni kuona Goma, Bukavu, hela ya Rwanda itumike, manake lugha iwe hiyo, kusiwepo tena na mipaka hivyo, na alitaka execute hilo, lakini asifiwe Mungu, Marekani ilimkataza yeye kutekeleza jambo hilo. Sasa kukatazwa kufanya hivyo kumeendeleza sana uchumi wa Rwanda kuzorota na kuwa mbaya zaidi. Tunaambiwa bei ya sukari imekuwa juu hivi, inaelekea kuwa kama mara mbili, inaelekea kukaribia mara mbili ya vile ilivyokuwa kabla ya vikwazo na hivi. Usafiri wa magari, nauli zimekuwa juu. Mafuta kwa maana ya petroli imekuwa juu. Kazi nyingi ndani ya Rwanda tunaambiwa zimefutwa. Ziko companies nyingi za wageni zimefunga na wageni hao kusafiri kuondoka kwao. Kwa hiyo wafanyakazi wengi wameanza kukosa kazi, hali ambayo inafanya Rwanda kuwa katika wakati mgumu. Wafanyakazi wengi kama wananchi wa Rwanda, kama kampani ilikuwa na wafanyakazi 2000, kampani ilikuwa na wafanyakazi 800, kama ilikuwa na wafanyakazi 3000, ikifunga au wote wanaingia nshomaji, hakuna kazi. Kwa hiyo ukweli ni kwamba pamoja na kwamba Rwanda hawaweki wazi na hadharani shida wanazopitia, ila kwa sasa hivi hali ni ngumu. Tunaambiwa kama mfano Gisenyi walikuwa na uwezo wa kuchinja kwa siku ng'ombe 10, ng'ombe 15, 10 mpaka 15 kwa ajili ya walaji walikuwa wengi. Goma na huku Gisenyi mwingiliano watu ni wale wale, wangechinja ng'ombe 10, 15 kwa siku, lakini sasa hivi unaambiwa hizo ng'ombe 10 hizo ndizo labda kwa mwezi. Kwa hiyo siku moja ukachinjwa ng'ombe, wakati mwingine hata isiishi, kwa sababu mzunguko wa hela unakuwa mdogo. Sasa kama mzunguko wa hela umekuwa mdogo, manake hata kodi nazo serikali haikusanyi pesa. Hali siyo nzuri, asikudanganye mtu. Hakuna vita ambavyo vitakuwa ndani ya nchi jirani, nchi nyingine ikaenjoy ikaona kama iko sawa. Hapana. Kwa hiyo hali hiyo tunaripotiwa kwamba ndani ya Rwanda haiko sawa, haiko sawa. Na sasa Kagame iko sous pression, iko under pressure ya raia, iko under pressure ya politicians wake, iko under pressure hata ya wafanyabiashara na makampuni matajiri. Pamoja na kwamba hawajaanza kuiongea hadharani wazi, lakini hiyo gouvernement ya Kagame ipo under pressure, kwa maana vitu vingi vinakuwa haviendi kabisa vizuri vizuri. Na hii ni siri ambayo Rwanda inaendelea kuweka, lakini hakuna namna, lazima itoke nje. Tukienda Doha, tukianza kumalizia na habari ya Doha, kuna watu wengi sana wamefurahi baada ya Corneille Nangaa kukatazwa kushiriki mazungumzo yale, na watu wengi kufikiri kwamba ni ushindi, na watu wengi kuona kama vile ni kuganye. Hapana. Kwanza aliyealikwa ni kiongozi wa M23, ambaye M23 ndiye aliye na mikataba. M23 ndiye aliyewahi kusaini mikataba na serikali zilizopita, serikali za Kongo. Ni M23, sio Alliance Fleuve Congo. Na mazungumzo yaliyofanywa kule Doha kati ya Rais Tshisekedi na Paul Kagame hayakuwa mazungumzo marefu, yalichukua kama dakika 40. Kilichokuwepo manake ni kama walikuwa wanaambiwa, hawakuingia kwenye kudiscuss mambo, kwa sababu conflict ya Rwanda na Congo hawawezi kuongea marais within 4 minutes and then we say we done it. Haiwezekani. Dakika 40 wanaongea na wanasema tumeyamaliza, ni chache. Walikuwa wanapewa ultimatum, mambo ya kufanya wanayotakiwa kufanya, kwa maana mambo yote yanajulikana tayari kwa diplomasia ambayo Fatshi Béton alifanya, ameshazunguka, hakuna vitu vya kuhojiana, walipewa ultimatum. Sasa ikabidi M23 waitwe Doha ili na wenyewe waende kutoa témoignage yao kama mwenyekiti wa M23, lakini baada ya kutoa témoignage na wenyewe wapewe ultimatum yale wanatakiwa kuyafanya. Sasa huyo Alliance Fleuve Congo ambaye ndio Corneille Nangaa anajulikana, hayuko inclus, hayuko touché kwenye mikataba ambayo ilisainiwa. Amekuja kukuta mikataba hiyo imeshasainiwa. Vita vya Congo, Alliance Fleuve Congo is not, sio chochote, ni kama kiraka, nguo ya kijeshi ya matashe tashe, ukachukua kiraka cha TC ukaweka cha TC mfano ya kaki, kinaleta tu, kinaonekana tu kwa mbali umekosea, bandua. Ndio ilivyo Alliance Fleuve Congo kwenye mgogoro wa Congo. Kwa hiyo kutokwenda kwa Corneille Nangaa kule hakuleti shite ndani ya M23, kwa sababu M23 ndiyo iliyo na nguvu, ndiyo inayopiga Congo, sio Alliance Fleuve Congo, ni M23 ambayo ndiyo Rwanda pia. Ila jambo hili kweli linamuimilie Corneille Nangaa kama mtu mzima, kama msomi, linamuimilie kwa sababu kama ulikuwa umetaka kwenda ama udelege watu wako washiriki alafu akakataliwa, lazima utakuwa kama uko imilie kwa namna hiyo tu. Lakini pia hili jambo litakuwa pia limepunguzia nguvu kidogo yeye ndani ya partenere wake, partners wake ambao ni M23, kuona kwamba kumbe yeye ile power aliyoipewa ndani ya M23 kama ndio kiongozi mkuu, kwa hiyo itakuwa kama vile imeshuka, na hata kama haitashuka lakini itaonekana tu kama imesheki, kwamba imeyumba kama vile ya hicho ndicho tunaweza kuongea, ila sio jambo la kushangilia sana kwa maturite politique ama maturite ya leadership, uone kukataliwa kwa Corneille Nangaa, kwa hiyo ni kama kuna esheke yake. Hapana, wale wameshajizatiti, wameshajijenga movement yao, so hilo mlichukulie hivyo, sio la kuimba sana na kuona kushinda. Hapana. Unajua Wakongomani wamekuwa na tabia ya vitu vidogo vidogo kupewa nguvu sana na kuonekana ni vikubwa, na vitu vinavyotakiwa vitiliwe nguvu na vinachukuliwa easy. Sasa hilo ndio jambo ambalo wakati mwingine binafsi huwa silielewi vizuri sana. Thomas Lubanga yeye ametangaza sasa, sikiliza, ninapokuwa ninakuchambulia siasa, kukufungua akili, kuna watu wanaelewa ninachokiongea. Thomas Lubanga amefanya press meeting ya kujirevolte na gouvernement ya Congo. Sio kwamba amejoin M23 ama Alliance Fleuve Congo, lakini yeye amejirevolte kupinga serikali ya Congo, yeye kama yeye kivyake, yeye kama yeye kivyake. Manake na yeye ametangaza kuanza kupiganisha serikali ya Congo ili atawale yeye, ili afundishe watu, ili yeye aelekeze watu namna ya kuendesha nchi. Thomas Lubanga amefanya hiyo press. Sasa hichi hatafungwa na serikali ya Kongo. Hichi ndicho kilichotakiwa kifanywe na wazalendo ambao wana nguvu kubwa, wanajulikana duniani kote na nchi zote za duniani zinasubiri ziwaone wazalendo vizuri na leadership yao, waende kufanya makontra, wapewe siporo. Hawa vurugu zimejaa, na hapa siwezi kulaumu hao walioshika risasi kina mzee William Yakutumba, wale waliojiita ni wanasiasa wa Ubembe, wanasiasa wa Uvira, wanasiasa wa Mwenga, wale ndio wameangusha ili jiazi. Hii kama hii revolt ingefanywa na wazalendo, wajitangaze wao wanapinga gouvernement ya Congo na wanapinga M23 RDF, lengo lao ni wakomboe Congo, ndio c'est l'objectif, kusafisha Kongo iishi kama Kongo iliyoachwa na Lumumba, Kongo isiyokuwa na majeshi yanayoagrese, majeshi yanayoua watu, majeshi yanayokosesha raia amani, ndio objectif yetu. Kwa hiyo kama wewe unajisikia utakuwa na kusudi hilo, yes, sio majeshi ya kigeni, wazalendo wangepata siporo kubwa, na siporo ziko nyingi nyingi, raia wenyewe wameshawa wapa siporo asampulsa, lakini wanasiasa hamna. Thomas Lubanga, ngoja tutaona atakao kuendelea na yeye. Ametangaza movement yake kupinga serikali na kuiondoa madarakani. Kongo oye, mambo mengi mtayaona mengi. Mungu akubariki.